Mimi ni mwanachama mwandamizi, yani kada wa Chama cha Mapinduzi, na nilizungumza ile tarehe 19 mwezi ule wa kwanza baada ya mkutano mkuu wa CCM kufanyika pale Dodoma kuhusu maamuzi yale yaliyofanywa kwamba yalikiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi waliponisikia, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wengi walinielewa na waliona kuna umuhimu wa review, kulipitia upya suala hili zima la jinsi utaratibu ulivyotumika kuwapata wale waliotangazwa kuwa ndio wagombea. Katiba ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu ulio wazi, na siku ile pale Dodoma utaratibu ule haukufuatwa. Huo ndio ukweli, na ukweli unauma. Hata tukatae vipi, huo ndio ukweli, katiba ilivunjwa. Sasa watu wakasema maneno mengi tu, wengine wananiambia sijui utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wengine wanasema wewe huijui katiba na maneno mengine mengi. Lakini mimi nasema hivi, kuna kila sababu ya chama chetu cha Mapinduzi kureview maamuzi ya ule